Ametetea pendekezo la kuanzishwa kwa Hazina ya Kitaifa ya Maendeleo ya Miundombinu, National Infrastructure Fund, akisema mpango huo utaharakisha maendeleo ya taifa kupitia uwekezaji katika miundombinu muhimu ikiwemo barabara na umeme. Rais William Ruto alizungumza katika mazishi ya Mzee Patrick Baikulanya yaliyofanyika Igembe, naye Paul Kirobi ametuandalia taarifa hiyo.
Siku chache baada ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kusema kwamba bunge limepitia mswada wa National Infrastructure Fund, sasa Rais William Ruto ameeleza ni kwa nini kuna haja ya kubuniwa kwa hazina hiyo ambayo anasema itatatua changamoto za masuala ya miundo misingi nchini. Kulingana na rais, taifa la Kenya limebaki nyuma kimaendeleo kwa muda mrefu kutokana na kukosekana kwa njia mwafaka ya kutatua changamoto za kuwavutia wawekezaji nchini. Rais anasema kwamba hazina hiyo itasaidia katika kuongeza nguvu za umeme, kujenga mabarabara na maendeleo mengine.
Tunataka kuharakisha maendeleo ya taifa letu la Kenya. Lazima tutumie akili, lazima tuwe na innovation, na ndio sababu nchi zingine wametushinda na maendeleo kwa sababu hatujajipanga vizuri.
Rais William Ruto alizungumza haya akiwa katika mazishi ya Mzee Patrick Baikulanya, huku akiwarai wananchi wampe nafasi ya kuongoza taifa kwa muhula wa pili. Akiwa katika eneo hilo la Igembe, ameahidi kujenga barabara na kuzuia masuala ya wizi wa mifugo ambao umekuwa ukishuhudiwa mara kwa mara.
Debe tupu haliachi kutika. Ukiona mtu wako na kelele mingi ni kwa sababu ni debe tupu.
I think Ruto is so foolish that at the end atakuwa one time aende nyumbani. Watu hawajui mtu. You don't know who you are dealing with.
Na ndio maana naambia wananchi wetu wa hapa Igembe North, kiongozi ambaye tunafaa kufuata sio kiongozi yule ambaye anatufurahisha hapa tumpigie makofi leo na kesho ajui taifa inafaa kuwa wapi.
Ameweza kuleta mabarabara katika Meru community. Ameweza kuleta market ambayo haijawahi kujengwa katika Meru community. For example, kwangu Mikinduri na Mulika. Umeweza kuleta KMTC kule upande wa Muthara, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, TTI umeweza kujenga kule kwetu, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, affordable houses Tigania East. Hata kama ileta siasa watu wakaenda kotini, sisi tumeappreciate ya kwamba uleta Mheshimiwa Rais.
Na hayo yakijiri, wandani wa rais akiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula walipiga kambi katika maeneo ya Bungoma kuendeleza ajenda ya kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto kwa muhula wa pili. Hata hivyo, viongozi wa eneo la magharibi ya Kenya wanasisitiza kwamba inafaa wapewe nafasi ya naibu rais katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka 2027.
Ruto ametutembelea hapa Bungoma mara mingi kuliko miaka 10 ya Mzee Kibaki, miaka 10 ya Uhuru Kenyatta.
Marais wale wako nyuma yake wanne hawajawahi fanya, na ndio kusudi tukasema sisi tutasimama na William Ruto kwa two term yake.
Wanasema oh, kina papa wajui kile wanafanya. Sisi tumewaambia huyo mkabila ambaye tulifukuza sisi tunamjua kushinda wao.
Ngome ya siasa eneo la magharibi ya Kenya inaendelea kuchacha huku rais akishinikiza haja ya kuchaguliwa tena. Paul Kirobi, TV47.